Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mbughi TV, na kusalimu hapo ulipo. Napenda kukuletea moja kwa moja, hii ni Mguu Kitaa kutokea kipande cha Buguruni. Kama unavyoona hapa, nimesimama kwenye daraja maarufu sana la wavuka barabara, pedestrian. Ni daraja la wavuka kwa miguu ambalo linapatikana hapa Buguruni, almaarufu Buguruni Sheli. Tupo hapa kwa ajili ya kupiga story na wana wa Buguruni, watuambie kuhusiana na masuala mbalimbali, lakini mada ya siku ya leo ambayo itatuongoza katika mishemishe za siku ya leo ni kuhusiana na swala zima la swali letu ambalo linauliza ya kwamba ukipewa nafasi ya kufuta mziki au mpira utachagua nini? Kipi kiondolewe? Ukipewa nafasi ya kuondoa kimojawapo utaondoa nini? Tunaamini ya kwamba vyote ni maarufu, vyote vinahitajika. Ukipewa nafasi ya kuondoa utaondoa kipi? Na utupe na sababu. Let's go. Tunaenda kupiga story na wana wa kitaa cha Buguruni, then baada ya hapo utadondesha comment yako. Hii ni Mbughi TV. Mkuu, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani mzee wangu? Geuka kidogo hivi kwa dakika mbili. Nataka nikuulize swali hapa limoja. Unaitwa nani?
Julius.
Okay, mzee wangu nina swali. Unafahamu mziki na unafahamu mpira wa miguu, ni kweli?
Sawa.
Ya, ukipewa nafasi ya kwamba kimojawapo kiondolewe kati ya mpira au muziki, utachagua nini?
Vyote viwepo kwa sababu viko katika maisha ya wanadamu.
Ndio, vipo katika maisha ya wanadamu, lakini umepewa chance ya kufuta kimojawapo.
Siwezi kufuta.
Kwa nini?
Hilo lipo tokea enzi ya hizo.
Ndio ndio.
Mpira upo, na muziki upo.
Yaani ndo tunafanya assumption mzee wangu kwamba
Hawezi. Kitu ambacho kilichokuwepo hakifutiki.
kwa nini kisifutike?
Kilikuwepo tokea enzi hizo. Muziki ulikuwepo, mpira ulikuwepo.
Kwa sababu umetumia fact gani kulitetea hilo jambo lako?
Nimelitatua kulingana na enzi jinsi tulivyochukua swala kama hili.
Ndio.
Mpira upo, muziki una sehemu yake.
Ya, lakini pia kuna baadhi ya mambo tunaweza tukasema kwamba tumeamua tutunge sheria mpya.
Haiwezekani.
Kwa nini si?
Haiwezekani. Ziko katika, kusikiliza, ziko katika burudani ya mwanadamu.
Ndio.
Muziki upo na mpira upo.
Okay, kwenye mziki na mpira, kitu gani wewe kinakukosha sana? Yaani kimojawapo ambacho sasa hivi kuna tamasha la mziki lipo mahali na kuna mchezo wa mpira wa miguu unaendelea mahali.
Huu mpira wa miguu.
Mpira wa miguu.
Yeah.
Wewe mshabiki wa timu gani?
Mimi ni timu ya taifa.
Wewe timu ya taifa.
Yeah.
Pale timu ya taifa unaona vijana gani ambao watakuja kuleta balaa kubwa sana hapo baadaye?
Kuleta balaa.
Ndio.
Wapo vijana wengi tu.
Mfano?
Mzinza na wengine wakina Kibwana pia wanafaa wakipata nafasi ya timu ya taifa.
Ndio. Ndio. Kwenye hizi timu zetu mbili kubwa za Simba na Yanga, unadhani zinatakiwa kufanya nini ili kuhakikisha pia timu ya taifa inaimarika?
Ni kuwapa nafasi vijana na wacheze, wa vijana wetu wa Tanzania nao wapate waingie katika ushindani, wapate nafasi nao wachaguliwe katika timu ya taifa.
Kwa hiyo mpira unaupa kipengele namba 1.
Ndio maana yake.
Alafu mziki namba 2.
Kwa sababu namba 2, lakini vyote ni sehemu ya maisha ya mwanadamu.
Okay. Yote ni sehemu ya maisha ya mwanadamu.
Ndio.
Okay, umetisha sana mzee wangu. Karibu sana. Hamna shida. Oya brother, mambo vipi?
Poa poa.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Unaitwa nani kaka?
Naitwa Shaibu.
Wewe mkazi wa wapi?
Kazi wa Kawe.
Wapi?
Kawe.
Kawe. Brother, nina swali hapa limoja. Ukipewa nafasi ya kati ya hivi vitu viwili kimoja wapo kiondolewe, utachagua nini? Kati ya mziki na mpira wa miguu, kaambiwa kimoja kifutwe kisiwepo kabisa, wewe utachagua nini?
Nitachagua mziki uondolewe.
Kwa nini?
Kwa sababu sio mshabiki wa mpira wa mziki.
Wewe ushabiki mziki kabisa.
Sishabiki kabisa.
Na mziki huoni kwamba una faida yoyote kwenye jamii?
Faida ipo.
Yeah.
Potezea mawazo nini?
Ndio.
Kukaa ndani pale kidogo chacha.
Yeah.
Lakini mpira ndo kabisa. Tukisikia bwana leo kuna mechi, huo mpira na mziki unaweka pembeni kule.
Yeah. Wewe mshabiki wa timu gani?
Mimi ni mshabiki wa Simba.
Simba Sports Club. Mmefuzu kwenda robo finali ya kombe la shirikisho. Neno moja kwa watani zako Yanga.
Kwa watani zangu Yanga na wenyewe bidi wajifundishe kwa sisi Simba, kwa jinsi tunavyofanya kila siku, kila mwaka tunafuzu kwenda robo.
Yeah. Yeah. Ndio. Yeah. Kwa hawataki kutafuta maneno ya kuwafariji, wanatakiwa wajifunze na wakubali kwamba kuna namna wamekosea.
Sawa kabisa, ibidi wajifunze kwamba wameshindwa, wamekubali kwamba wameshindwa ili wajifunze.
Yeah. Ndio. Ndio.
Na wao wenyewe wao kama sisi.
Ndio. Pale Simba nani anakukosha sana? Tukianzia kuanzia kwenye uongozi, wasemaji, wachezaji.
Wasemaji ni kama kawaida nani na nani Ahmed Ally msemaji wetu.
Nani? Yes.
Katika wachezaji mimi namkubali nani Awa.
Ndio. Awa. Kwa nini Awa?
Awa sasa hivi bwana anatukosha sana kwa sababu anafunga sana.
Noma.
Alafu anacheza vizuri.
Mpanzu.
Mpanzu naye yupo sasa hivi ndio kaingia kwa sababu hawajaelewana sana, lakini naye yupo.
Yeah. Yuko vyema.
Yuko vizuri sana.
Unyama kaka.
Poa poa.
Umetisha. Fresh. Poa kaka, mambo vipi? Kama kaa.
Poa, niambie.
Unaitwa nani kaka?
Uko poa? Naitwa Simon.
Mimi nina swali chapo hapa wakati unatembea kaka. Swali langu lauliza, ukipewa nafasi ya kuondoa mziki, kuondoa kabisa au kuondoa mpira wa miguu, kipi utachagua kiondolewe?
Yaani vyote hapana, siwezi kuruhusu hata kimoja kiondolewe.
Kimoja wapo.
Hamna, labda mziki.
Kwa nini mziki?
Kwa sababu yani mpira unanipa, sijui nisemeje yani. Sina cha kusema mpira.
Una cha kusema kaka?
Ndio, sina.
Haya, fresh. Kati ya mziki na mpira wa miguu utachagua nini?
Mpira,
Kwa nini mpira?
kwa sababu naupenda na pia naweza kucheza.
Wewe umeambiwa ufute kimoja kisiwepo kiondolewe, utachagua nini kati ya mpira na mziki?
Nakwambia mpira
Mpira ndo utataka uondolewe.
ndo naupenda.
Ndio una gani?
Mimi Simba.
We Simba. Simba pale nani unamfahamu na anakipiga anakiwasha sana na unamkubali vibaya mno?
Mimi Simba lakini sifuatilii sana.
Au wafahamu sana wachezaji? Unamfahamu msemaji wa Simba?
Hapana, yani sifuatilii ila napenda tu.
Fuatilie. Lakini unajua Simba iko hatua gani kwa sasa hivi?
Yaani hayo mambo ndo sifuatilii.
Lakini Simba unaipenda sana. Na mpira ndo umesema utaendelea kuwepo, si ndio? Mziki wewe upendi?
Hapana.
Hata kwaya.
Hapana.
Kwaya upendi, mziki upendi. Nyumbani wewe kitu gani sasa unapenda kufanya ukiwepo pale nyumbani, labda cha kufanya wewe uweze kurahisisha kazi zako? Maana watu wengine wakiwa wanafanya kazi wanaweka mziki ili kazi iwe rahisi. Wewe je?
Hamna, mimi nafanya tu kazi zangu hivyo.
Hivyo hivyo kimya kimya. Haya bwana, asante sana kaka.
Asante na nyie.
Na swali hili moja hapa dadangu. Wewe ni mkazi wa Chanika?
Hapana, huku.
Huku huku. Sawa, dadangu, unaufahamu mziki?
Ndio.
Na mpira wa miguu unaufahamu? Pata nafasi ya kwamba kimojawapo kifutu kati ya mpira na mziki, utachagua nini?
Bora mziki.
Bora mziki ufutwe. Kwa nini?
Kwa sababu wasanii wa sasa hivi wanachokiimba chenyewe hawaimbi mambo mazuri sana.
Kwa nini hawaimbi mambo mazuri wakati tunaona watu wanashabikia na soko lazidi kukua?
Ndio linakuwa, lakini vitu wanavyoviimba hata kwa mfano kwa watoto wenyewe wanaosikiliza sasa hivi hawafundishi chochote hata kidogo.
Yeah. Ndio. Hata kidogo. Hamna maadili.
Hamna maadili. Muziki sasa hivi hauna maadili.
Yeah. Kwa bora mpira tu uendelee.
Bora mpira.
Kwani kwenye hayo mambo wanaokuwa wanaongelea, si wanakuwa wamemlenga mtu fulani, yale maudhui kwamba yamemlenga mtu fulani. Kwa hiyo kama yale hayakuhusu, unakuwa unaona kuna namna kwamba hajakidhi vigezo.
Hamna. Kwa sababu gani? Wasanii wa sasa hivi wanaimba sana sana kwenye mapenzi. Kwa hiyo mapenzi yakuta mambo mengine wanayoimba hata mtoto mwenyewe akisikiliza. Au kwa mfano mimi, kuna nyimbo nyingine huwezi ukasikiliza ukiwa na baba yako na mama yako.
Ndio.
Lakini bora ya mpira.
Ndio, bora mpira.
Bora tu mpira.
Haya, kwenye mpira wewe unapenda nini? Wewe sio mshabiki. Una hata timu?
Sina.
Haya, timu gani hata unaipenda penda kwa mbali kidogo?
Bora kidogo hata Yanga.
Yanga. Yanga unampenda, unamfahamu nani pale Yanga?
Aziz Ki.
Aziz Ki. Aziz Ki unamfahamu vizuri kabisa. Mechi ya mwisho uliangalia?
Sasa na mimi mwenzako sijui, mimi sio mshabiki, ila tu nafurahi wakifunga basi.
Kwa ushauri wako kwa wasanii wa muziki wanaofanya muziki ambao hauna maadili, unawashauri nini?
Mimi nawashauri kwamba kwa sasa hivi bora tu waimbe muziki wenye maadili.
Ndio, ndio.
Maana watoto zetu huku mtaani wanaharibika sana na nyimbo zao za ajabu ajabu.
Kwa sasa hivi waimbe kuhusu kilimo na mambo mengine, si ndio?
Ikiwezekana.
Ikiwezekana. Kwa mambo ya mapenzi waachane nayo, imetosha.
Imetosha bwana, kila msanii anayekuja mapenzi mapenzi.
Haya bwana, asante.
Haya, asante.
Wewe mziki unaujua kwamba upo na mpira unaujua kwamba upo, si ndio?
Eh.
Haya, ukipewa nafasi ya kufuta kimoja wapo kati ya mpira au mziki, utachagua nini kiondolewe?
Mpira.
Kwa nini mpira?
Basi tu siupendi.
Wewe upendi mpira, ila mziki unapenda.
Mm. Eh.
Msanii gani unampenda kwa Tanzania kwenye swala zima la mziki?
Mario.
Marioo. Ngoma ya Marioo unayoikubali sana kwa sasa hivi, yani ambao huwezi acha yani siku haipiti hujaisikiliza. Ngoma gani?
Hii albamu mpya.
Marioo anakusikiliza sasa hivi. Ngoma gani kwenye hiyo nani mpya unaipenda?
Mm? Albamu mpya.
Kwenye albamu mpya ngoma gani unaipenda sana?
Mm. Mm.
Ile ambayo inakukosha yani wewe mwenyewe ukikaa kidogo tu.
Kosha sana.
Hii ambayo mimi sijui vizuri.
Ehe, inaimbaje? Tuambie tu hata inaimbaje, sio lazima uimbe. Tuambie, sitakwambia jina lake. Tuambie inaimbaje, sitakwambia jina lake.
Hii bodaboda daladala ndo zimetukuze sana.
Ah, okay. Hiyo ndo unaikubali sana. Mario anakusikia sasa pale, unamwambiaje? Aje na ngoma kama hizo hizo au
Namkubali yani kama kwa sababu anaelezea uhalisia na kitu kipo, si unajua?
unamkubali sana? Na vingine vimewahi kutokea.
Ndo maana naipenda hiyo ngoma.
Kama gani pale kimewahi kutokea wewe binafsi?
Hayo maharage shule tushakula sana.
Mpaka sasa hivi mmekuja mpo kitaa.
Mpaka sasa hivi tuko kitaa.
Ila si umejifunza mambo mengi shuleni.
Ya shua mengi tu.
Ushajua jinsi ya kuishi na watu, unyama.
Ndio.
Chochote cha kuwaambia wanaokutazama hapo?
Chochote yani kwamba kwa mimi nilipopitia yani for sure yani mimi naona tu ni changamoto. Kwa hiyo inabidi ukue ndani ya changamoto.
Ndio.
Usipokuwa ndani ya changamoto utakuwa hamna kitu ambacho unajifunza wala unaelewa, si unajua?
Yes.
Mimi sijakulia ushuani sana.
Yeah.
Nimekulia kwenye hali za kawaida.
Kwa hiyo tusiogope changamoto.
Yani tusiogope kama hizo shule za kidumu tushasotaga muda sana mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi aisee unyama sana.
Kupambana tu ndio hivyo. Unapambana unajikuta na wewe unaajiriwa, unapokea mshahara wako, maisha yanaenda.
Masuala yanasonga. Unyama sana kaka.
Baridi mwanangu.
Naamini wadau wamekusikia.
Hamna noma, sema umeni surprise ila tu basi.
Ah, usiwaze, umeongea vizuri sana bwana. Jioni njema.
Usiwaze. Baridi.
Haya, poa. Naamini unaufahamu mziki lakini pia unaufahamu mpira wa miguu. Ukipewa nafasi ya kuchagua kimoja peke yake, utachagua nini?
Mimi mcheza mpira, usinione nimeshazeeka, lakini nimeucheza sana.
Oh, umecheza mpira mwaka gani?
Miaka 60, 70, 80 nimemaliza.
Ndio. Umechezea timu za ligi kuu au za ndio
Ligi ndogo, Liverpool kama unaijua, Ashanti.
daraja la kwanza? Ndio.
Ilikuwa daraja ya kwanza
Ashanti ya Geita.
hii hapa Ilala.
Ah, okay. Hapo Ilala. Okay, kwenye mpira wa sasa hivi na mpira wa zamani unadhani kuna maendeleo au kuna mapungufu?
Sasa hivi hamna mpira bwana.
Kwa sababu gani?
Vijana wavivu hawajitumi.
Ndio.
Alafu wanapokea hela sana, rushwa.
Ndio. Ndio hiyo inapelekea kwamba tunakuwa tunaagiza sana wachezaji kutoka nje ya nchi.
Kwa mfano Yanga juzi, wachezaji hawakujituma sana kwa kweli, lakini wangekuwa wazawa wengi ushindi ungepatikana.
Ndio. Ndio. Kwa sababu watu wanachezea pesa na sio
Pesa zaidi kuliko mapenzi ya sana.
ile mapenzi ya mpira. Kwa hapa Tanzania ni mshabiki wa timu gani?
Yanga.
Young Africa. Hakuna kipindi ambacho Yanga labda ilijaribu kuonyesha ule moyo kabisa wa upambanaji.
Mimi naona kila vipindi vinakuwa tofauti, lakini kipindi hiki Yanga kidogo wamelala kweli, wamelala.
Ndio. Ndio. Vipi kwa wapinzani watani zake?
Simba wanakuja juu na watafika mbali wale.
Ndio. Wana moyo na wanajitahidi.
Wana moyo nao wanajituma.
Ndio.
Kwa hiyo pesa zinatolewa pale kwa wachezaji ni halali kabisa.
Ndio. Sio kwamba labda wao wanatamani kuzidi kuonekana zaidi ndio maana wanaonyesha ile hari.
Wanatamani kuonekana na hali wanaitaka.
Kwa wachezaji wa Yanga wameridhika kwa namna moja au nyingine.
Ndio hicho kwa kweli wamelizika sana.
Ndio. Wameridhika sana.
Ndio maana wamebweteka.
Ushauri kwa viongozi wa Yanga labda pamoja na wachezaji.
Wajitume, wachezaji wajitume na viongozi wazidi kuwa push ili wale wachezaji wazuri, isipokuwa sijui kwa nini juzi wameregea namna ile.
Ndio. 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 Ndio.
Hawakujituma kabisa.
Na ile ilikuwa ni mechi ya kujilipua kabisa.
Mechi ya kulilipua ile ilikuwa mechi ya ushindi kabisa.
Ndio.
Kila wamewachia wenzao, Simba wamepita.
Tuachie kwamba kipindi kijacho watafanya vyema zaidi.
Inawezekana.
Okay.
Tuombe kila la heri.
Sawa sawa. Asante sana.
Asante sana ndugu.
Mungu akubariki.
Amina.
Haya. Tunauliza mpira, naamini unaufahamu, umewahi kusikia kuhusu mpira au umewahi kusikia kuhusu muziki? Si ndio?
Nishaisikia kuhusu mziki na mpira pia.
Umewahi kusikia? Okay. Kwenye maisha yako ya kawaida unavyopita pita na nini hizi za hapa na pale, ukipewa nafasi ya kufuta kimojawapo, yani kiondolewe kabisa kisiwepo kati ya mziki na mpira wa miguu, utachagua nini? Kimojawapo tukifutwe, yani kisiwepo.
Vyote viwepo kwa sababu vyote ni burudani pia.
Zote ni burudani. Ah, ikitokea mfano kuna tamasha la mziki na kuna mpira wa miguu unaendelea mahali, wewe utachagua kwenda upande gani?
Mpira.
Mpira. Wewe unapenda mpira. Okay, kwenye timu zetu kubwa mbili, Simba na Yanga, timu gani unaikubali sana?
Simba.
Simba. Juzi mmetinga nusu fainali, robo fainali ya kombe la shirikisho. Neno lolote kwa mashabiki wa Simba na kwa watani zako Yanga?
Kwa mashabiki wa Simba, tuendelee kuisapoti timu yetu kwa sababu sasa hivi ni kwanza wamesajili wachezaji wapya, bado wanajipanga. Kwa watani wetu waache mdomo.
Waache mdomo.
Sana.
Wao wapole.
Wao wapole, watulie.
Kwamba mdomo uliwaponza kwa namna moja au nyingine.
Ndio.
Aisee, haya bwana, asante. Tunashukuru kwa ushirikiano wako.
Haya, kaka. Haya.
Wewe ni unafanya biashara gani hapa?
Ya, mimi ni dereva bodaboda.
Dereva bodaboda. Wewe unaufahamu mziki na unaufahamu mpira vizuri.
Mziki sio sana, ila mpira at least naufahamu.
Okay, kwa upande wako kati ya mziki na mpira unachagua nini?
Ya, kiukweli mimi nachagua mpira kwa sababu mpira unaniburudisha afu napenda zaidi. Mziki kwa sasa hivi kiukweli hakuna mziki mzuri ambao unaweza ukasikiza ukaenjoy. Labda ingekuwa zile nyimbo za zamani kidogo, ya zile ambazo kidogo unaweza kusikiza zina ujumbe mzuri na kuna vitu ambavyo unavifurahia zaidi.
Sio kwamba mziki wa sasa hivi kwamba umewalenga sana vijana na kuwaacha watu ambao umri wao umesogea kidogo, ndo inamaanisha kwamba wanaona kama yale maudhui hayawahusu.
Hamna, sio kweli, kwa sababu watu mziki wa zamani ukipigwa bado kuna maudhui ambayo mpaka sasa yanatokea. Hata vijana pia nao inawagusa huo mziki wa zamani, lakini mziki wa sasa hivi ukipigwa ni mengi tu, anatajana tajana majina, ni matusi mengi, hata ukiangalia mavazi yao huwezi kukaa ukaangalia mziki na watoto na familia na mama nyumbani, huwezi kuangalia hivyo vitu.
Zamani hakukuwa na mambo kama hayo.
Ya, mziki wa zamani kulikuwa hakuna mavazi ajabu ajabu, ulikuwa unakaa mziki ukipigwa, kwa mfano labda wale Msondo, ukiangalia mziki zao ni safi kabisa. Hata kina Profesa J kipindi kile wanaimba, unaangalia vitu ambavyo unaangalia na familia, unasikiza ujumbe, unaangalia kitu ambacho kinafanyaje, kinachokupendeza machoni. Ya, ni bora upende mpira kwa sababu unaangalia na watoto nao pia wanapenda, ambako hakuna shaka yoyote kusema hapa labda kuna kitu kitatokea ambacho kinaweza kuanga siwezi kumwangalia mwanangu hapa. Unaangalia vizuri tu.
Nguo gani wanatakiwa wavae wasanii?
Sasa hicho ndio kipengele. Hicho ni kipengele kwa sababu wasanii wetu wa sasa wengi wanaiga kule mbele, yani wanaiga wa Marekani. Hapo pia ndo wanapokosea.
Nguo za maadili zinatakiwa ziweje, kwamba ni ndefu mpaka chini au vipi?
Ya, nguo ya maadili sio lazima iwe ndefu mpaka chini, lakini nataka uvae nguo ambayo kwanza haikubani, haionyeshi maumbile yako. Ila sasa hivi ukiangalia wadada hasa wanamuziki wanavaa nguo ambazo zinawabana, inaonyesha maumbile yao, umeona eh? Hawa wanaume wanavaa suruali pia ni ndefu, lakini unakuta mtu suruali sasa inamkanda lakini bado inamvuka.
Sio kwamba sisi ndo tumeiga ustaarabu wa kuvaa nguo nzuri kutoka kwa wazungu.
Hilo sina uhakika sawa sawa kwa sababu sijui nani ambaye alianzisha kuvaa nguo nzuri kati ya sisi na wale.
Mbona kama historia inaonyesha kwamba zamani tulikuwa tunavaa tu nguo zina kwa wanawake zinafunika hapa na chini kidogo hapa. Tukaja baadaye sasa tukaelimika, lakini historia yetu inaonyesha kwamba tulikuwa tunavaa tu nguo za kawaida.
Sasa hiyo ni historia sasa ya huko zamani, kitu ambacho bado kulikuwa hatujakuwa na ule utandawazi au tulikuwa bado. Sasa hivi utandawazi umekuja kutuharibu kabisa. Maana kama tulikuwa tumeiga kitu kizuri, sasa tunaiga kitu kibovu ambacho tayari sasa kinatupoteza kabisa. Kwa kitu kizuri kuiga sio mbaya, ila sasa tumekuja kuacha kile kitu ambacho tulichoiga, tunakuja kuiga kitu kibovu.
Kwa hiyo ushauri ni gani?
Ya, ushauri kwamba tuachane na vitu vya kuiga ambavyo vina msingi, tuige vitu vya kuwa bora.
Kwenye boli unakubali sana timu gani hapa Tanzania?
Mimi ni mwananchi, ya, mimi mwananchi.
Unaongeleaje swala la mwenzako anakutambia sana kila kukicha, akuachi ukapata usingizi?
Unajua kutesa wanasema kwa zamu, sio? Sisi tulitamba wakati wetu na wao sasa hivi na wakati wao, wacha watambe, lakini
Wewe unakubali kwamba ni wakati wao kutamba?
ya ni wakati wao, wacha watambe, ila tunajua iko mwisho. Hawezi kufika mbali. Sio muda mrefu tutarudi yote hapa.
Kwa nini usimwombee afike mbali?
No, siku zote weze, kwa sababu tukiwaombea kufika mbali, mwisho wa siku anakuja sasa, tuko wote kwenye maombi. Tuko wote kwenye maombi wafanye vizuri, ila akishafanikiwa, mimi ambaye niliwaombea nao wananikataa. Nitapata shida sababu niwaombee mabaya ili turudi yote kwa mama hapa.
Lakini Mungu si atawalipa.
No, hiyo Mungu kulipa sasa, lazima sisi tupambane, tuwaombee mabaya, tusage dona hapa kwa mama.
Haya, fresh.
Poa poa.
Maza, nina swali hapa. Wewe unaufahamu mpira na pia unaufahamu mziki. Sogea na huko kidogo sio kaanguka. Mwenzako amekukimbia. Sogea na huko kidogo. Ah, usiogope, mambo ya kawaida. Mziki na mpira unavifahamu kwa kiasi chake.
Kwa kweli mimi sijui mpira wala muziki.
Lakini unavisikia na unajua kwamba vipo. Kwa upande wako unadhani kipi kina umuhimu sana kuliko kingine?
Mimi naona yote sawa tu.
Ukipewa nafasi ya kufuta kimoja wapo utafuta kipi?
Mpira.
Kwa Kwa nini mpira?
Napenda pia.
Napenda mpira. Ah, umeambiwa kimoja kiondolewe kisiwepo kabisa, utaondoa kipi?
Ah, haiwezekani kuondoka vyote.
Ah, uondoe kimoja wapo.
Ah, haiwezekani kuondoka vyote.
Kwa nini?
Haiwezekani.
Kwa nini isiwezekani? Wewe utachagua kipi? Kwenda kwenye muziki au kwenda kwenye mpira?
Mziki naupenda na mpira naupenda.
Haya, umepewa nafasi ya kwenda sehemu moja hapo, utaenda wapi? Utaenda upande wa muziki, utaenda upande wa mpira wa miguu?
Mimi kwa kweli mziki naupenda na mpira wa miguu naupenda, lakini sana sana kwenye mpira pia shabiki mzuri sana, lakini mziki hapana, naupenda sana.
Muziki unaupenda sana. Unampenda msanii gani sana hapa Tanzania? Msanii unayemkubali au wimbo unaoupenda?
Mingi tu naipenda.
Kama mfano mmoja hapo tu.
Mimi napenda taarabu
Taarabu. Yusufu namkubali sana sana.
sana tu.
Mama yake Zuchu, Khadija Kopa.
Nampenda sana.
Wimbo mmoja wa Khadija Kopa tuimbie basi kidogo.
Siwezi.
Kidogo bana, unapendaje taarabu ujue hata kidogo?
Siwezi.
Ila taarabu unazikubali. Yako.
Salama, habari na mimi naitwa Mzee Rukemu au Mzee Abduli.
Salama mzee wangu, unaitwa nani? Okay, mzee, tunaamini umepita vipindi tofauti tofauti kulingana na umri wako. Tuna swali hapa, naamini unaufahamu mziki lakini pia unaufahamu mpira wa miguu. Ukipata nafasi ya kuchagua kitu kimojawapo tu kati ya mziki au mpira wa miguu, utachagua nini na ni kwa nini?
Mimi nachagua mziki kwa sababu naibia nao.
Ndio. Na mpira wa miguu kwamba hauna shida nao.
Mimi kwa kweli sinaibia nao na sina shida nao.
Kwa nini muziki?
Kwa sababu mziki naweza nikasema nikiburudisho, afu napenda sana ndani ya roho yangu.
Ndio. Unapenda sana mziki.
Napenda sana mziki.
Mziki kwa sasa hivi unauonaje na kwa kipindi ambacho unakuwa unaweza ukaonyesha utofauti gani hapo?
Utofauti upo mkubwa. Naweza nikasema mziki wa mwanzo na sasa hivi ni tofauti.
Kwa nini?
Tunaendana na kizazi kwa sababu kizazi cha mwanzo na cha sasa hivi ni utandawazi tofauti na mwanzo tulivyokuwa.
Ndio. Ndio.
Ehe.
Kwa sasa hivi mziki wa sasa hivi unakukosha kwa namna moja au nyingine?
Kwa kweli unaweza ukanikosha baadhi, lakini sio wote unavyonikosha.
Ndio.
Kuna baadhi ya wanamuziki wananikosha.
Mfano wake tunahitaji mfano mmoja mzee.
Sasa tukisema tunaweza tukachagua.
Ndio. We tukiangalia kwenye zile genre za mziki, kuna bongo flava, kuna zile, kuna rumba, kuna zuku. We umeangukia upande gani?
Mimi nipo kwenye zuku.
Kwenye zuku.
Kwenye zuku.
Unapenda sana zuku.
Napenda sana zuku.
Na unaweza ukaimba kidogo mzee wangu?
Siwezi nikaimba kwa sababu sijapangilia bado.
Kwenye michezo vipi, una hata timu yako unaikubali kidogo?
Naweza nikasema kwamba Yanga ikifungwa moyo wangu naumia.
Ndio.
Ehe.
Kwa sasa hivi una majonzi makali sana.
Na majonzi makubwa sana sana.
Nini kifanyike?
Naweza nikasema kulingana na makocha wetu kidogo.
Ndio.
Ili wapate kidogo, kwa sababu naweza nikasema kwamba juzi katika mipangilio kidogo ya wachezaji wetu yule bwana kidogo
Alikosea. Kuna mambo ya kurekebisha.
ya kurekebisha.
Kila siku tunasema makosa ndio njia ya kujifunza.
Ni kweli, lakini sasa sio kila siku upigwe wewe, kila siku upigwe wewe.
Ndio.
Ehe, haiwezekani.
Haikubaliki. Aisee, tunashukuru sana mzee wetu.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Nashukuru.
Mziki au kucheza PlayStation unachagua nini?
PlayStation.
Au kucheza PS yani, au kuangalia nani muziki?
Ah, ya. Nitacheza PS.
Utacheza PS.
Ya.
Kwa nini sio mziki?
Ah.
Au upendi mziki hata kidogo?
Ah, kupenda mziki napenda, ila ni tofauti kama mpira.
Ndio. Wewe unashabikia timu gani kwa hapa Tanzania?
Mimi ni mshabiki wa Simba.
Simba. Okay, kwenye Simba yako nini unajivunia kwa sasa hivi?
Kwenye Simba yangu mimi najivunia cha kwanza kwa hatua iliyofikia.
Ndio. Yes. Ndio.
Alafu katika kufanya vizuri naipongeza.
Ndio. Inajituma.
Inajituma.
Ndio. Na kwa viongozi wake unawaonaje?
Pia wako fresh.
Ndio.
Kwa majukumu wanaofanya kwa kochi wa wachezaji vile ni fresh pia.
Yes. Na watani zako Yanga unawaambiaje?
Mimi nawapa pole. Nawapa pole ila bado asichoke.
Ndio.
Maana pia ni hali ya mchezo.
Bado nafasi zipo.
Nafasi zipo.
Pambane vikali. Aisee, fresh kaka.
Haina noma master.
Ya, kitaa kimeitika kweli kweli kama ulivyoona, watu wametoa ushirikiano wa hali ya juu kujibu swali letu au mada yetu ya siku ya leo iliyokuwa inazungumzia mziki na mpira wa miguu. Watu wameonyesha maoni yao Wengine wameonyesha views zao kulingana na namna wanavyofahamu, wengine walikuja na mifano mbalimbali ambao ni hai kulingana na yale ambao walikuwa wanayatetea kwa namna moja au nyingine. Nilikuwa pale darajani na sasa hivi nimeshuka chini kuhitimisha na kutamatisha kipindi chetu cha siku ya leo. Hii ni Mguu Kitaa, ulikuwa na mimi Francis John nikuletea yale ya kitaa. Kitaa wanasemaje, kitaa wana nini na kitaa wanatuambia nini. Nilikuwa na Tobias kwenye nyuma ya kamera, Director Toby himself, na mimi ni Francis John, na hii ni Mguu Kitaa kupitia Mbughi TV. See you next time.